Mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Wananchi TV, ni kukaribishe sana kwenye huu uchambuzi ama maelezo haya ambayo nimekuletea niweze kukufahamisha uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea, kwa sababu kumekuwa na sintofahamu huku na huku ikizungumzwa kuhusiana na haya matokeo ambayo yalipatikana katika mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa dabi ya Kariakoo, ambapo walikutana hawa Jangwani pamoja na Wanamsimbazi, Wanajangwani pamoja na Wanamsimbazi tarehe 5 pale ambapo Wanajangwani Young Africans walifanikiwa kuibuka washindi kwa mabao 5, wakimchapa vilivyo, wakimchapa vikali Simba Sports Club na kuanza kutaniwa kama ambavyo utani wao wa jadi umedumishwa kwa miaka mingi. Sasa kumekuwa maneno ambayo yanadhagaa huko mitandaoni yakisema kwamba inasemekana kwamba ule ushindi wa klabu ya Yanga kumchapa Simba, kumwadhibu kiasi kile kama nguruwe aliyepotea mlango na kuingia msikitini, inasadikika kwamba pengine ule ushindi ulikuwa ni ushindi wa pesa, kwa maana ya kwamba ulikuwa ni ushindi wa kununua. Hayo yanaendelea kusemwa huko mitandaoni pamoja na watu ambao wanaaminika, ni vyombo vya kuaminika kabisa hapa nchini vinavyozungumza. Wengine ni watu ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa kwenye mpira hapa Tanzania, lakini pamoja na Afrika, pamoja na mpira wa huko duniani. Wamekuwa wakitoa taarifa siku zote, na hao hao ndio ambao wanazisambaza hizi taarifa. Kuna taarifa ambazo zinasema kwamba kuna kikao ambacho kilikaliwa na matajiri 21 kutokea upande wa Yanga, lakini pia kuna kikao ambacho kilikaliwa pamoja na wajumbe wa Simba. Kwa hiyo kuna vikao vilikuwa vya aina mbili. Kikao cha upande wa Simba kilikaliwa na wajumbe 20 ambao ni wajumbe tu, lakini kwa upande wa Yanga kilikuwa ni kikao cha watu 21 ambao ni matajiri hapa Dar es Salaam. Walikaa wakijadili kwamba ni namna gani wataweza kuiadhibu klabu ya Simba. Hayo ni maneno ambayo yanasambaa huko mitandaoni. Hizi ni taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa. Ukweli wa hizi taarifa mpaka sasa hivi ni kwamba bado hazijajulikana. Ukweli wa hizi taarifa ni kwamba mpaka sasa hivi hakuna taarifa ambayo imethibitisha moja kwa moja, lakini mimi tu nataka nikusomee hii taarifa ambayo imetolewa na wao wenyewe ambao ni Simba. Ndicho ambacho kinaendelea, na mimi nimeona nikuletee kile kitu ambacho kinaendelea hivi sasa huko kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu imechafua hali ya hewa kwelikweli. Ni kwamba kitu ambacho kinaendelea ni kwamba wachezaji watano kutokea klabu ya Simba wanatuhumiwa kuihujumu timu ya Simba, kitendo kilichopelekea kupoteza mchezo wao kwa idadi kubwa ya mabao, ambapo wachezaji hao wanatuhumiwa kuihujumu hiyo klabu yao dhidi ya mchezo uliochezwa tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, ambapo maamuzi hayo yamefanyika katika kikao cha bodi ya wakurugenzi ya Simba ambacho kimefanyika siku ya jana hapa jijini Dar es Salaam. Chanzo cha uhakika kutokea pale Simba Sports Club kime iambia moja ya media kubwa hapa nchini, ikiwa ni media Kishamba, ambapo kimesema kuwa uongozi umepata ushahidi wa awali kuhusu tuhuma dhidi ya wachezaji hao, na sasa imeanza kufanya uchunguzi wa kina ili kujiridhisha na hiki ambacho kinahisiwa kwa wachezaji hao. Sasa hao wachezaji watakuwa nje ya kambi ya timu mpaka hapo maamuzi mengine yatakapofanyika. Lakini chanzo hicho kimesema huenda leo klabu ya Simba ikatoa taarifa ya wazi kwa umma juu ya maamuzi ambayo yamefanyika kuhusu wachezaji hao, au wasitoe, ila wahusika wamepewa taarifa. Maamuzi mengine yaliyofikiwa na bodi ni kufutwa kwa kazi kwa kocha mkuu Robertinho na msaidizi wake pamoja na kocha wa viungo. Hayo ndio ambayo yanaendelea hivi sasa, ambapo miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa ni pamoja na Mchezaji kama Chama anatajwa kuhusishwa kwenye hicho kipengele, lakini pia Henock Inonga pia anatajwa, lakini pia Shomari Kapombe naye anahusishwa kutajwa kwenye hii tuhuma ambayo ndio inaendelea hivi sasa ndani ya klabu ya Simba, lakini pamoja na hapa nchini kwenye soka letu la hapa nchini kwenye hii ligi ya NBC. Kwa hiyo ni mambo mengi. Wewe sasa kwa mtazamo wako unaweza ukaniambia kwamba hiki ambacho kinaendelea pengine ni sahihi ama sio sahihi. Mazingira ya mchezo yalionekana jinsi ambavyo mchezo ulikuwa ukichezwa pale, ni kwamba mwenye macho aliona, lakini mwenye masikio pia alisikiliza kupitia kwenye vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vilikuwa viko live vikirusha mpira huo. Hizo ndo tuhuma ambazo ziko hivi sasa, hizo ni za ndani ambazo nimeweza kupenyezea. Hivyo ngoja tuendelee kusubiri tuone ni taarifa gani itatolewa kutokea kwenye klabu husika moja kwa moja, kwa maana ya kwamba inaweza ikatolewa jioni ya leo ama usiku wa leo, taarifa kamili sasa kutokea Simba kutueleza kwamba ni wachezaji gani ambao wamehusishwa na tuhuma hiyo ya kuihujumu timu moja kwa moja, na fedha ambazo zinatajwa mpaka sasa kulambishwa kwa wachezaji hao ni kwamba eti za ndani zinasema wachezaji hao walipewa milioni 200 kwa kila moja, kwa maana ya kwamba kikao hicho kinadai kwamba matajiri hao kutokea Yanga walikaa wakajadili kwamba Simba cha msingi wapoteze mechi, aidha iwe kwa 2-1 ama iwe kwa 3-1, vyovyote itakavyokuwa, lakini cha msingi tu kwamba kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa, walikuwa wanataka heshima, na heshima ama hakika naweza nikasema imepatikana kwa sababu kuichapa ama kuiadhibu Simba kwa mabao matano ni mengi sana, imeleta heshima pia kwenye upande wa klabu ya Yanga. Japo hiki ambacho ninakuripotia hivi sasa bado hakijawa official, hakijawa na taarifa rasmi, lakini ni miongoni mwa viongozi kutokea ndani ya klabu ya Simba wameweza kuvujisha na kuziambia hizo media ambazo nimeweza kukutajia, lakini hivyo sasa ndo hayo ambayo yanaendelea, na hao viongozi kutokea Simba Sports Club waliomba kwamba majina yao yaweze kuhifadhiwa kwa sababu za kiusalama kwa ajili yao, na sisi kama waandishi tumehakikisha tu kwamba tunakupenyezea penyezea uweze kukipata kile ambacho kinaendelea. Usiwe mgeni sana, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhakikisha tu kwamba tunaenda sambamba na wewe kukudokeza kile ambacho tunadokezwa, na sisi tuko tunanyapia nyapia kuhakikisha tu kwamba tunakupatia ule ukweli ambao ndio upo na ndio ukweli ambao unaendelea hivi sasa. Kwa hiyo wewe niandikie maoni yako hapo, unafikiri nini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Je, wachezaji hawa ambao inasadikika kwamba tayari wamepewa adhabu ya kukaa nje ya kambi ya Simba ni kwamba wanaonewa ama la hasha? Lakini pia niambie kwamba unaona kwamba kweli Yanga anaweza kakaa kwa ajili ya kutengeneza ama kuseti game plan ili aweze kushinda, kwa maana ya kwamba ushindi wa fedha mkononi. Hayo yote wewe niandikie tu hapo, ni nafasi yako kutiririka na kuniambia kile ambacho unacho kwenye kichwa chako, mtazamo wako, unafikiri nini? Nikukumbushe tu kwamba mimi ni Ite Baraka Friday Silungwe wa Wananchi TV. Cha msingi endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa motomoto kama hizi ambazo ninakuwa ninakuripotia mara kwa mara.